Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Ni Mochumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Ni siku nyingine tena Kristo Yesu ameniruhusu akanipa nafasi, amekuruhusu pia wewe na akakupa nafasi ya kusikiza neno lake. Leo tutapata kujifunza kitabu kutoka kwa kitabu cha Zaburi 97 tukianza 1 mpaka 12. Kwa wale wanapenda kuelewa lugha ya kusafiri ni kwamba ni Psalms chapter 97 verse 1 mpaka to 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nasema hivi: Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, viziwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamsunguka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Moto utangulia mbele zake, nao huwateketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliniangazia, umeme wake uliuangaza ulimwengu. Nchi ikaona ikatetemeka, milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote, msujuduni yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zako, ee Bwana. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Nuru imemsukia mwenye haki, na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Kwa kweli ni njia moja ya kumshukuru na kumtukuza na kumuinua Mungu unaposikiliza hayo maandiko, ni kumpa sifa tu, na maonyo yako mahali pale kwamba tuepukane kuabudu sanamu, tuache kuabudu vitu ambavyo havina maana katika maisha yetu, havina faida, kwa sababu kama unaabudu pesa, kama unaabudu sifa ya kuheshimika area yenu hapo ama katika nchi yenu, hizo vitu hazina maana, sababu siku moja utalala. Lakini unapomwabudu Mungu wa kweli, utaishi maisha haya na yale maisha yajayo. Kwa hivyo tuachane na kuabudu sanamu. Sanamu ni nini kwa ufupi? Takuja kuelezea hii neno kwa mapenzi ya Mungu, lakini leo niseme kwa ufupi, sanamu sio kitu kile tu wewe unafikiria.
Njia moja ya kuabudu sanamu ni kama ulikuwa unaenda kuabudu ama unaenda kanisani na ikatokea ukaambiwa kasini kwamba unahitajika huko, na unaacha kanisa alafu unaenda biashara, unaenda kasi, ama umepata wageni wametembea nyumbani, unawachana na kanisa ama kwenda kuabudu, unashughulikia vitu zingine. Hiyo ndiyo misanamu yako unayoabudu. Unapoweka mambo mengine kipaumbele, yaani hizo vitu kwanza, alafu Mungu baadaye, ama mambo ya Mungu baadaye. Hiyo ndiyo misanamu yako na miungu yako unayoabudu, ambapo hakuna siku itakusaidia. Mimi nimeshuhudia sio mtu mmoja au wawili ambao wamefanikiwa vizuri, wana pesa, wana uwezo hata wa kuruka na ndege waende nchi nyingine wakatibiwe huko, lakini walikosa hata matibabu ya huko na wakarudi nyumbani, na hatimaye wanauliza kwamba niambie, niitie mchungaji pasta aniombee. Baada ya mali yako yote na sifa zako na umaarufu wako, ndio unakuja kujua siku ile yenye umelala kitandani kwamba Mungu ni zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo unapokuwa na nafasi hii ya nafasi, uko na afya nzuri, mshukuru Mungu, mpe sifa kwa kumwambia hata asubuhi moja kwamba twasema asante kwa kweli, asante, nasema asante ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama yeye, hakuna mwokozi kama yeye, hakuna muumba kama yeye, ewe Mungu wangu. Ni vizuri tunapokuwa na nafasi na uhai tukuse Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi na anawapenda sana. Tafadhali siku moja tu mshukuru na umufulie kofia. Mbarikiwe sana.